Wakazi wa Mwananyamala kwa Kopa wamejikuta katika wakati mgumu baada ya mwili wa marehemu aliyejulikana kwa jina la Yahya Mnubi kukutwa umefukuliwa eneo uliokuwa umezikwa, huku sanda yake ikiwa imefukuliwa pembeni ya kaburi lingine na ndani ya kaburi hilo kukiwa na mifupa ya mwili huo. Akizungumza na Global TV, mmoja wa mashuhuda wa tukio hilo Joseph Elias amesema kuwa alipita eneo hilo na kukuta kaburi la aliyekuwa rafiki yake limefukuliwa.
Limefukuliwa, mwili wa marehemu siuoni, sanda hizi wapi? He bwana. Kwa hiyo ndugu wafiwa, hili kaburi la ndugu yangu. Kwa hiyo aliyechimba hapa anataka anionyeshe mwili wa marehemu ndugu yangu ameuweka wapi.
Wala wafiwa hawana shida na nyie jamani. Msiwe na wasiwasi.
Salamu alaykum wa.
Lakini pia Global TV imezungumza na mchimbaji wa kaburi ambaye amefukua na amezungumza haya.
Wakati nilipochimba ndugu zangu, nilikuwa nishafika hatua ya chini, alhamdulillah. Nilipofika hatua ya chini nikakutana na mifupa, na kwa hiyo kukutana na mifupa huwa hatuitoi, tukaiacha hapo hapo. Sisi tumeelewana? Mifupa tukaiacha hapo hapo, nikaichimbia shimo hapo hapo, nikaiweka hapo hapo, kuihifadhi hapo hapo, sababu hili ndio kaburi lake. Na kingine kilichokuwepo hapa pajawa nini? Shahidi. Isipokuwa pa shahidi liko huku kama mnavyoona ndugu yangu. Kawaida ya kaburi, ngoja, kawaida ya kaburi, umesikia? Kawaida ya kaburi unapochimba shahidi huku, unaweza ukaibia sehemu hii na hii ukaacha nafasi, ukapata sehemu ya kuzikia. Ndio kwa kawaida.
Samani wewe. Ulivyokuta ubao kwa nini usibezi huku? Kama hapa kuna mtu kwa bezi huku. Maka umetoa kila kitu yani. Hadi vibao hivyo hapo mbao zinaonekana hapo umetoa.
Niko makaburini.
Msikilize ndugu zangu, tuelewane ndugu zangu,
Niko makaburini hapa kwanza nazika.
Eh.
kwa sababu ujue sheria hii imeshatokea kama mistake, tusameane. Kwa sababu ujue sheria, tusamee.
Sasa.
Kwa sababu ngoja nisikilize mzee wangu, tusilete sana hasira. Mimi ni mwanadamu, mtu mkamilifu, lakini mimi nilichokifanya sijatoa ile mifupa, iko humu humu ndugu zangu, kwa sababu siwezi kuitoa nje na wakati ndio kaburi lake.
Sasa ustaze, samahani kidogo. Tuchukue utaratibu tu kwamba huyu unamzika na mwanandani wake umempimia hapo hapo alipo. Je, hawa ndugu wa marehemu unaweza kuwatofautisha vipi kujua kaburi la mja wao ni lipi katika hili?
Hata hivyo, tumefanikiwa kuzungumza na mke wa marehemu aliyefukuliwa, ambapo alikiri tukio hilo kufanyika na kusema kwamba imemuuma sana, kwani marehemu hana hata muda mrefu tangu azikwe.
Kwa majina wasiokufahamu unaitwa nani?
Hadija Hamisi.
Hadija Hamisi.
Kufukuliwa kwa kaburi limefukuliwa kweli, na sanda imeonekana, ubao umeonekana, ila mwili ndo hatuja nini, mifupa hiyo ndo hatujajua mwili umehifadhiwa wapi.
Na hizo taarifa za mwili kufukuliwa ulizipata siku gani na ukiwa wapi?
Hizo taarifa nimezipata leo hii, na nikiwa nyumbani kwangu, mdogo wangu ndo kanipigia simu.
Na huyo marehemu alikuwa ni mtu unaishi naye au alikuwa ni mume wako?
Tulikuwa tumeshaachana.
Mlikuwa mmeshaachana, mshazaa
Tumezaa, tumejukuu.
watoto wangapi?
Tulizaa watoto wawili, wa kwanza amefariki, wa pili yupo. Ndio huyo mwanamke ambaye
Baada ya kuthibitisha hilo tukio ulichukua hatua gani?
sina hatua nilochukua zaidi ya kusubiria, kwa sababu hao watu waliofanya tukio hilo bado hatujaonana nao. Kwa hiyo tupo hapa kwa kusubiria tukutane na hao watu ambao waliofanya tukio hilo na watueleze kwa sababu gani waliamua kufanya hivyo.
Ni kwamba wanataka kuja hapa tena kukuzika?
Kwa taarifa tulizozisikia, kwa sababu kama mtu ameshachimba kaburi, nia na mazumuni sikuja kuzika.
Kwa taarifa tulizosikia kwamba wanahitaji kuja kuzika. Sasa sielewi kama hizi taarifa zimewafikia kwamba wenye marehemu yule ambaye mliomfukua wamekuja au wameelekea sehemu nyingine za sheria nini, kama wamesikia habari hizo na wamesitisha swala hilo ndo hatujui.
Omba chepe, omba chepe, omba chepe. Omba chepe. Kwa hiyo ni makosa natakiwa wajibike wachimbaji. Sio watu waliokuwa na mambo hayo. Wachimbaji ndio na makosa. Bado.
Baada ya purukushani na mvutano ambao ulichukua masaa kadhaa, ndugu wa mwili ambao ulitarajiwa kuzikwa hapo wakaamua kuchukua mwili wa marehemu na kwenda kuzika sehemu nyingine.
Mbona kweli vituko eh? Vituko usali. Hii kweli kicha kindi eh?
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa. Twende sawa na Kariakoo Bazaar. Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.